Kwa ushirikiano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri au manispaa ya Ubungo na wawekezaji kutoka nchini China. Kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China haimaanishi kwamba wamepoka masoko ya wafanyabiashara wazawa, bali kituo hiki kujengwa na wawekezaji kutoka China ni mfumo tu wa ubia ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya mara kwa mara, kama watakapojiridhisha ya kuwa miradi hiyo itakuwa na tija kwa Watanzania, lakini pia itakuwa na tija ya uhusiano wa kiuchumi na diplomasia yake pamoja na uhusiano wa kimataifa na masuala mengineyo. Ndugu wa Tanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla wake, mtakumbuka kwamba hapa Dar es Salaam tunafanya mifumo hii mingi. Moja, tuliwahi kufanya ujenzi wa ubia katika eneo lililokuwa la DDC pale Kariakoo kwa kupata private sector ambayo tuliingia ubia na sasa jengo linaendelea kukamilika na wafanyabiashara wamekushaanza kufanya biashara. Lakini pia mtakumbuka kwamba miaka ya michache iliyopita serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliwahi pia kuingia kwenye ubia wa namna hii wa kujenga eneo lile linaloitwa Mlimani City leo. Kwa mantiki hiyo na kwa historia hii, ujenzi huu ambao Mheshimiwa Rais atakwenda kuuzindua tarehe 1, ama kituo hiki ambacho Mheshimiwa Rais ataenda kukizindua tarehe 1 mwezi wa 8, sio jambo jipya ndani ya taifa letu. Nitoe wito tena kwa Watanzania wote na nitoe wito kwa kuwaalika wote kuja katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuungana nasi katika siku hii muhimu ya uzinduzi wa kituo hiki kikubwa cha kibiashara cha Afrika Mashariki, biashara za ndani Tanzania. Wafike mara moja kwa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi Tanzania, yaani TISEZA, ambayo awali ilikuwa ni TIC iliyoungana na EPZ chini ya mkurugenzi wake Bwana Terry, waweze kupata taarifa muhimu ya namna ya kuungana nasi katika kuwekeza miradi yenye tija kwa taifa letu na katika kuwekeza miradi yenye tija pia kwa mataifa mengine, lakini tija itakayokuwa na duru nzuri ya kiuchumi na mahusiano.